Miundombinu ya barabara ni muhimu kwa maendeleo ya wananchi. Hapa ni wilayani Ngara ambapo barabara zinaendelea kutengenezwa ili kuwezesha wananchi kupita na kuwezesha pia usafirishaji wa bidhaa. Hii ni barabara inayotoka Ngara mjini kupitia shule ya msingi Mkididi kwenda kijiji cha Runzenze. Barabara hii ni korofi na haya ni matengenezo yanayoendelea. Baadhi ya wananchi wanafurahia matengenezo haya kwa kuwa baada ya kukamilika usafirishaji wa mizigo, abiria kwa kutumia vyombo vya usafiri huenda ukawa rahisi.
Jina naitwa Donald Davis Minani, mwananchi naishi kijiji cha Runzenze. Ni mtumiaji wa barabara hii ambavyo inatengenezwa. Wananchi waga tunashukuru kwa matengenezo haya kwa sababu inatusaidia sana. Wakati itakapokamilika itatusaidia upande wa mazao madogo madogo haya sisi tunakuwa tumepata. Ni vizuri tu mtu unaweka kilo zako 50, una shida ya dharura unaenda kuuza kwa kupitia barabara hii.
Kwa jina naitwa Dr. Makasi Kibogo Sengi, ni mwenyekiti wa eneo la kitongoji cha Ndole. Hapa mradi unapotekelezwa ni mpakani mwa eneo langu la utawala ambako napakana na kijiji cha Runzenze, ambapo naona mradi wa kutengeneza barabara kwa kumwaga zege baada ya kuwa nondo zimesukwa kwa kanuni na taratibu za kiinjinia. Naona kazi inaenda vizuri kabisa kulingana na jinsi inavyofanyika kitaalamu, na hili ndo ilikuwa ni kiu ya siku nyingi sana kubwa ya watu wanaopita barabara hii au Watanzania kwa ujumla. Make barabara hii imekuwa ikiwa ni kero kwa muda mrefu, ambapo wananchi walikuwa wanapata matatizo ya kupita kwa usafiri, hasa ni wale waliobeba wagonjwa kwa kutumia pikipiki au gari, kwa sababu sasa hivi hakuna machela ambazo zinatumika. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida kubwa sana kuhusu vyombo vya usafiri, hasa pikipiki na gari, na kusafirisha mazao ya wananchi. Kwa hiyo kulingana na kiu ambayo wananchi au Watanzania wako nayo, kwa jitihada ya utawala wa serikali wa awamu ya tano ya Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, naona sasa kiu ya Watanzania sasa imekwisha. Wanafurahi sana kwa kazi inayoendelea na wanamuunga mkono kwa kufurahia kazi ambazo anazifanya rais wao Bwana Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo wananchi wanafurahi, na mimi kama mwakilishi wao nitawapelekea ujumbe na kuwaleta wakatizame kwa macho ili wasiandikie mate wakati wino upo.
Naitwa Prinali George, ni mkazi wa kijiji cha Runzenze. Ninashukuru kwa utengenezaji wa barabara ambao unafanyika kwa barabara inayotoka Murugwanza kwenda Runzenze. Mbunge ambaye ameona hili ambalo limekuwa ni kero kwa wananchi wa Runzenze, tunashukuru kwa kuwa ameshughulikia tatizo hili na liweze kukamilika vizuri. Asanteni sana.
Naitwa Engineer Christopher Masunzu. Niko kwenye mradi huu wa Murugwanza Runzenze. Barabara hii tuitengea matengenezo ya sehemu korofi. Kama hivi mtangazaji unavyoona maeneo haya na eneo la chini pale kulikuwa ni sehemu ambayo hayapitiki. Na ukiangalia barabara hii kutokea mjini mpaka Runzenze, ukiangalia na mazao haya yanayosafirishwa ni takriban kilomita 5. Lakini ilikuwa inasumbua wananchi wa maeneo haya mpaka uzunguke zaidi ya kilomita 17 ndio ufike eneo hili. Kwa kulitambua hilo, ofisi ya TARURA iliamua kuchukua kiu ya wananchi ili kuweza kutengeneza sehemu korofi na kuzidhibiti kikamilifu. Kama hivi unavyoona sasa hapa tuko tumepanga mawe, tumepanga na nondo. Kuanzia kesho au kesho kutwa tutaanza kumwaga zege. Kwa hiyo tayari wananchi baada ya wiki moja wataanza kupita na kusafisha mazao yao kwa wakati wote.
Matengenezo mengine yanayoendelea ni pamoja na uwekaji makaravati, na hapa ni katika mamlaka ya mji mdogo wa Rulenge ambapo matengenezo yanaendelea ikiwa ni maandalizi ya kuweka lami.
Vedasto Fundi, natokea Murusagamba. Shughuli zangu ni kama hizi za kutengeneza makaravati, madaraja na nyumba kwa ujumla.
Ukizungumzia mradi huu hapa na matumaini kwa wananchi ambao wanakwenda kuwa watumiaji wa huduma hii,
Kwa jinsi Rulenge ilivyochaguliwa kuwa mji mdogo na ka barabara walikowatengenezea na lami wanataka kuongezea, italeta changamoto, yani mji utakuwa umependeza na mambo yataenda vizuri.
Jitihada za mbunge kuharakisha maendeleo na usimamizi ikoje?
Kwa huyu mbunge kwa kweli, kwa muda mdogo ambao umeingia, mimi nimeona kwa sababu anakuwa yuko beneti sana na wananchi, tofauti na wabunge ambao tuliowaona. Labda kama hao wanatufumba macho mapema tuweze kuwajua, lakini muonekaniko kila vijiji na kila sehemu anafika na ana wajumbe wake, na kwenye kijiji kuna baadhi ya watu wanakuwa wanawakilisha mambo mengine ambao huwa tunaona wanafuatilia fuatilia.